Sasa ikiwa kama wewe ulikuwa unatamani kutengeneza katuni kupitia simu yako na unashindwa, unatamani kutengeneza katuni kama hizi hapa unazoziona hapo katika hii video. Sasa nitaenda kukuelekeza jinsi ya kutengeneza hizi katuni kupitia simu yako na ni rahisi zaidi kutengeneza. Sasa hatua ya kwanza, nisikilize kwa makini, tunaanza somo letu. Unatakiwa uwe na application ya ChatGPT. ChatGPT inapatikana Play Store na muonekano wake ni huu hapo chini nilokuonesha. Ukiingia Play Store, search ChatGPT. Ukishamaliza kusearch hivyo utaletewa hiyo application, na hii hapo ina muonekano kama huu hapo, utaikuta ina rangi ya kijani au ina rangi nyeusi. Sasa mimi ChatGPT ninayo, nitaenda kuifungua na nikishaifungua italetea muonekano huu hapa. Sasa hatua inayofuata nitaenda kubonyeza sehemu iliyoandikwa Ask Everything hapo, nadhani ushapaona eneo la hapo juu, nitaenda kupabonyeza na nikishapabonyeza wataniletea keyboard cha kuandika maneno kama unavyoona hapo. Sasa cha kufanya utaenda kuiambia ChatGPT nitengenezee story. Kama unataka story ya Kiingereza, ya Kiswahili, ya Kijapani, ya Kichina, ChatGPT itakutengenezea. Sasa kama mimi hapo nishaiambia ChatGPT initengenezee story ya Kiingereza, ambayo story ya Kiingereza nishaiandika ni hii hapo. Sasa moja kwa moja nitaibonyeza hiyo story hapo. Nitaibonyeza hiyo story. Na nikishaibonyeza ChatGPT itanitengenezea story yangu vizuri kama unavyoona hapo. Story ni hii hapo, ishanitengenezea. Sasa hatua inayofuata nitaingia katika application ya Google. Nikishaingia katika application ya Google nitaenda sehemu ya juu palipoandikwa search Google or type URL hapo nitaenda kupabonyeza. Nadhani ushapaona, nitapabonyeza hapo. Nikishapabonyeza nitaenda kuandika haya maneno whisky kama unavyoona, na utaandika hivyo hivyo whisky. Sasa hatua inayofuata, ukishamaliza kuandika hayo maneno utaenda kusearch. Utasearch hapo na utasubiria isearch. Ngoja tusubirie imalize kusearch. Ikishamaliza kusearch tutaenda kubonyeza neno liloandikwa enter to hapo. Ngoja nikuoneshe sehemu ya hapa, utaenda kupabonyeza. Nitapabonyeza hapo. Nikishapabonyeza nitaletwa sehemu ya hapa, nitaenda kubonyeza neno liloandikwa add image. Nitapabonyeza hapo. Nadhani ushapaona ndugu mpenzi mtazamaji, nitapabonyeza. Nikishapabonyeza moja kwa moja nitaletwa sehemu ya hapa. Naomba unisikilize kwa makini. Sasa hapo kuna option mbili. Kuna option ya kwanza hiyo yenye kipeni hiyo, ukiibonyeza hii itakupa option ya kuweka maandishi au option ya kuweka maneno. Sasa hayo maneno utayapata wapi? Kumbuka kule mwanzo tumeambia ChatGPT tutengenezee story. Kwa hiyo yale maneno utayakopi utakuja kuyaweka hapa. Na hiki kibox cha chini ukishaweka maneno katika hiko kibox cha juu, hiki cha chini kazi yake kitakuwa kinatengeneza picha. Nadhani tushaelewana. Nitaenda kuanza option hiyo ya kwanza hapo juu. Naomba utizame kwa makini. Nitaenda kuiset option ya kwanza, nitaenda kuibonyeza hapo. Tizama basi moja kwa moja nitaibonyeza hiyo option yenye rangi ya kipeni hii hapa ya juu hii, nitaibonyeza hapo. Sasa nikishaibonyeza kama hivyo, itaniambia niweke maandishi hapo au niweke maneno. Moja kwa moja nitatoka katika application ya Google. Tizama, nadhani unanielewa. Nitatoka katika hii application ya Google, nitatoka moja kwa moja. Nitaingia katika application ya ChatGPT. Basi nitatoka, kisha nitaingia katika ChatGPT, nitaenda kukopi hii story niloitengeneza. Nitakandamiza maneno kama sekunde kadhaa. Nikishakandamiza itaniletea neno copy, nitaenda kulibonyeza hilo neno copy. Kisha story itajikopi, nitarudi katika Google, nitakuja kuikopi ile story hapa. Nadhani tushaelewana, nitaikopi ile story kwa upande wa hapa. Sasa nitaikopi hapo, kisha litajitokeza neno create kwa upande wa chini hapo, nitaenda kulibonyeza. Nadhani ushaliona neno create, nitalibonyeza. Nikishalibonyeza itajitengeneza picha kwa upande wa hapo. Nadhani ushaiona hiyo picha hapo. Sasa nataka niongeze picha nyingine ili mradi story yangu iwe nzuri. Basi nitaenda kubonyeza kidude chenye nembo ya jumlisha kwa upande hapo juu, nitakibonyeza, kisha itanipa option tena ya kuweka maandishi. Basi nitaenda kubonyeza kile kipeni hapo nilichokuonesha, kazi yake kuweka maandishi ya story, nitakibonyeza iko kipeni hapo. Na nikishakibonyeza itanipa tena option ya kuweka maandishi kama unavyoona. Sasa hatua inayofuata nitatoka, Nitaenda katika application ya ChatGPT tena kwa mara nyingine, nitaenda kucopy story namba 2 hii hapo, nitaicopy. Nikishamaliza kuicopy nitarudi katika application ya Google, nitakuja kuipaste kwa upande wa hapo. Nikishaipaste hapo, ngoja, nikishaipaste itaniletea neno create kwa upande wa chini, nitalibonyeza tena hilo neno kama nilivyobonyeza hapo mwanzo. Basi nitalibonyeza hilo neno create, kisha itanitengenezea picha ambayo picha ni hapo chini ya pili, unadhani ushaiona. Moja kwa moja nitatoka hapo, nitaenda katika application inayoitwa Grok. Hii application nadhani hauna. Sasa cha kufanya ili uweze kuipata hii application, utaingia Play Store. Ukiingia Play Store, search Grok. Ukishamaliza kusearch hiyo Grok, watakuletea application hii hapo nilokuonesha, ina muonekano kama uwapo. Sasa cha kufanya ukishamaliza kuidownload utaifungua. Mimi hatua inayofuata nitaenda kuifungua hii application na nitakuelekeza jinsi ya kuiseti. Nitaifungua hapo. Nikishaifungua nitaenda sehemu iliyoandikwa Ask Everything. Ngoja nikuoneshe eneo la hapa katika haya maandishi haya. Nitayabonyeza hayo maandishi, nadhani ushayaona. Nitaenda kuyabonyeza. Nikishabonyeza italeta sehemu ya hapa. Nitaenda sehemu ya juu kabisa palipoandikwa imagine hapo. Nitaenda kupabonyeza. Ngoja, nikishapabonyeza itanileta katika picha zangu zilizokuwekwa katika simu ambazo nimetengeneza kupitia Google. Sasa moja kwa moja nitaenda kuchagua zile picha zangu mbili nilizotengeneza kwenye Google, ambayo ule mama na ule mtoto, nitazibonyeza, ambao ni hii hapa nilokuonesha, nitaibonyeza hapo. Kisha itanipa option ya kuhesabu hapo, itaanza kuhesabu ile picha yangu. Na sasa tusubirie tuone kitachotokea hapo. Tizama kwa makini. Sasa hapo tunakaribia kumaliza kutengeneza cartoon yetu. Sasa hapo cartoon itaanza kucheza kama hivyo unavyoona, cartoon itakuwa na uhai. Sasa ili iweze kuongea maneno ambayo umetengeneza katika story, utashuka upande wa chini, kisha utaenda sehemu iliyoandikwa type customize hapo video, utaenda kupabonyeza eneo la hapo. Nadhani ushapaona. Ukishapabonyeza eneo la hapo, itakupa option ya kuweka maneno. Utaenda kuyakopi maneno katika ChatGPT kama mimi nishayakopi. Nikishamaliza kuyakopi hapo, nitabonyeza katika haka kamshale. Nikishakibonyeza kwa kimshale, hii cartoon itaanza kuongea yale maneno ambayo niliwatengeneza kupitia ChatGPT. Nadhani tushaelewana. Na hivyo ndo jinsi ya kutengeneza cartoon kupitia simu yako. Naamini umejifunza kitu na umeelewa somo langu, na hata pia umelipenda na ni jepesi kabisa kulielewa. Na kukumbusha ndugu mpenzi mtazamaji unaofuatilia chaneli ya Mr. Tech, usisahau kubonyeza neno subscribe kwa upande hapo chini. Utakapobonyeza neno subscribe utakuwa mtu wa kwanza kabisa kupata video zangu pindi nitakapoposti. Na kama kuna kitu kinakusumbua, andika kwenye comment hapo, nitakisoma na nitakifanyia maelekezo. Basi mimi ndugu mpenzi mtazamaji, nakutakia kila la heri na kukumbusha usisahau kulike, kucomment na kushare video hii kwa watu wengine waione. Basi mimi niseme chao, tutakutana tena video inayofuata.